ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillahi alladhi kana biibadihi khabiran basira وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Allah Jalla Jalalu ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kuwa pamoja siku ya leo, tukiwa tuko katika kukumbushana ile hadithi ambayo ndiyo maudhui yetu kubwa kuhusiana na vipindi au durusu zetu hizi, nazo ni ihfadhillaha yahfadhka, mjali Allah atakuhifadhi. Na tulikuwa tuko katika aina anuai za aina tofauti ya kuhifadhiwa na Allah. Tulizungumzia nukta mbili na leo ilikuwa tuanze nukta ya tatu kuhusiana na kuhifadhiwa na Allah. Na jambo la kwanza ambalo tulizungumzia ni kuhifadhiwa na vitimbi vya maadui. Tukitoka hapo ni kuhifadhiwa na vitimbi vya madhalim na viongozi. Na katika hili tukawa tumemalizia na kile kisa cha al-Imam Az-Zuhri ambaye tulisema Imam Az-Zuhri ni Muhammad bin Muslim bin Shihab bin Abdullah bin Ubaidillah Az-Zuhri. Naye ni pale alipokuwa mbele ya Hisham na akasema ukweli na akasimama imara katika ukweli wake ule, nayo ni kuhusiana nani aliyejitwika jukumu kubwa la kuweza kueneza ule uvumi ya kwamba mama yetu Aisha radhiyallahu anha amezini. Allah Jalla Jalalu amemtoa hatiani kuhusiana na suala hilo, lakini kulikuwa na Abdullah ibn Ubay bin Salul ambaye alikuwa ni ras almunafiqin, alikuwa ndiyo mkubwa, ndiyo kiongozi, ndiyo rais wa wanafiki Madina. Yeye ndiye aliyejitwika, lakini Hisham alikuwa na uoni ya kwamba yule ambaye amejitwika jukumu hilo kubwa, mzigo huo mkubwa ni Ali bin Abi Talib. Na aliposimama wima na imara, basi Hisham bin Abdul Malik akawa ni mwenye kurudi nyuma, akarudi nyuma na akaomba msamaha. Aliyemhifadhi ni nani? Ni yule mbora wa kuhifadhi na mwingi wa kurehemu. Leo biidhnillahi taala tutaingia katika an-nasru ala al-aada, kunusuriwa, kusaidiwa dhidi ya maadui, kusaidiwa au kuhifadhiwa, kunusuriwa au kusaidiwa dhidi ya maadui. Na inna min hifdhillahi ta'ala liabdihi almu'min as-salih, miongoni mwa njia za mja kuhifadhiwa na Allah aliyetukuka, mja ambaye ni muumini, ambaye ni mwema, ambaye ni mzuri, kuhifadhiwa na Allah jalla jalalu ni an yahfadhuhu min aduwihi wa yansuruhu alayhi, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala kumuhifadhi yeye dhidi ya adui na kumnusuru yeye juu yao. Kwa hivyo hii ni njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawahifadhi waja wake wema. Na katika sira, katika historia tunapata, na katika visa vya manabii alayhi salatu wassalam tunapata hizi mifano mingi zaidi.
Lakini tutajikita leo katika mifano ambayo ilitokea baada ya kuaga kwa Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, nayo imepatikana katika tarjuma, katika maelezo, katika maisha ya kumwelezea Aba Suleiman. Na nani amjui Aba Suleiman radhiyallahu anhu? Tukiulizana nani miongoni mwetu huyu Aba Suleiman anajulikana na hata wasiokuwa Waislamu. Aba Suleiman maarufu mno katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada yake alikuwa maarufu kabla ya kusilimu, akawa maarufu baada ya kusilimu, na akaendelea kuwa maarufu baada ya kuaga kwa Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Labda wengi hatumjui yeye kwa kunya yake hii ya Aba Suleiman, lakini jina lake ni Khalid bin al-Walid bin al-Mughira al-Makhzumi radhiyallahu anhu. Huyu katika maelezo yake, na kwa hivyo tukitaja Khalid, hata tukisema Khalid bin Walid ni maarufu, yani maarufu kwa kila Muislamu. Yani ni nani ambaye asiyemjua? La arifu saifullahi almaslul, asiyemjua upanga wa Allah uliotolewa uko tayari katika kupambana, ambao ameutoa dhidi ya mushrikini. Alikuwa ni mwenye kutoa kama alivyoutoa katika vita vya Uhud, na kabla ya hapo dhidi ya Waislamu akawa ni mwenye kuutoa upanga huu ukiwa unang'aa mbele ya maadui ya Uislamu na Waislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akampatia ufanisi wa kuweza kulimudu jeshi la makafiri alipokuwa kafiri na kulimudu jeshi la Waislamu alipokuwa Muislamu. Hata alipouzuliwa na Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, vile vile aliendelea pasi na kurudi nyuma, kwa sababu alikuwa hapigani kwa ajili ya Umar bin al-Khattab au kwa ajili ya sahaba mwingine yoyote. Alikuwa anapigana ili kulinyanyua jina la Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo kila mmoja wetu anamjua Aba Suleiman ambaye ni Khalid bin Walid. Iltaqa ar-Rum wa dhanna Khalid anna adada ar-Rum yatanasab ma jayshihi alladhi kana adaduhu 32,000. Likutana Warumi kwa sababu wakati huo, kuanzia wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulianza mapambano baina ya Waislamu na Warumi. Na mapambano ya kwanza Waislamu waliopambana nao ni katika vita vya Mu'tata, kisha baada ya hapo ukaja vita vya Tabuk, kisha baada ya hapo ukaja jeshi la Usama, kisha baada ya hapo ukaja mapambano mengine Fahil Baisan, Yarmouk na vita vinginevyo. Sasa kulikuwa na kukutana na Warumi, jeshi la Waislamu upande mmoja na jeshi la Warumi upande wa pili, ambao hao walikuwa ni Wakristo waliokuwa wakitawala dola za Waarabu wakati huo, hasa bilad Sham ikiteremka mpaka ikipambana na Iraq. Sasa Khalid akadhania ya kwamba idadi ya jeshi aliyokuwa nalo linanasibiana, linaendeana, linatoshana na jeshi la Warumi. Jeshi la Waislamu lilikuwa ngapi na jeshi la Warumi? Mpaka Khalid bin Walid akawa ni mwenye kudhania ya kwamba jeshi lake linatoshana na jeshi la Warumi. Jeshi lake lilikuwa idadi yake ni 32,000. Jeshi la Warumi idadi yao walikuwa ni wangapi? Idadi la jeshi la Warumi wa jeshi Rum kana adaduhu 280,000. 280,000. Jeshi la Warumi lilikuwa ni 280,000. 280,000, yani 280,000. Hii ni takriban unasema mtu mmoja Anapambana na watu 9 takriban. Lakini katika vita vya Mu'tata jeshi la Waislamu lilikuwa ni 3,000 na jeshi la Warumi lilikuwa ni 100,000, na bado watu wa 3,000 wakawa wanatoshana na watu wa 100,000. Sasa Khalid bin Walid dhana yake ya kwamba jeshi lake limetosha, linatoshana na wao. Wa fi sabah, na kulipopambazuka, wa ma'a tuluu shams, na baada ya kuchomoza lile jua au kutokeza lile jua, aqbalat kataibu rum tatahaddar, likawa linakabili linajitokeza jeshi la Warumi na huku linanguruma kama anavyonguruma simba. Asuyuf talma, panga zinang'aa zimetolewa, yani maashams, pamoja na kuchomoza kwa lile jua, panga zilizokuwa zimenolewa zikanoleka, zilikuwa zinametameta, zilikuwa zinang'aa. Tanazzala alkatiba ulufan wa ba'daha katiba wa ba'daha katiba. Sasa kukaanza vikosi kuteremka, vikosi baada ya vikosi, maelfu kwa maelfu, yani kateremka kikosi cha watu 1000, kisha kikosi kingine, kisha kikosi kingine, hata imtalaat al-ardh, mpaka ile ardhi iliyokuwa pale ya mapambano ikawa ni yenye kujaa, waljibal, na vile vile majabali, wasuhul, na vile vile ardhi ambazo ni yani tambarare. Aina yaltajiu Khalid? Khalid atakimbilia wapi? Jeshi la watu 32,000 likipambana na jeshi la watu 282,000, 80, 280,000. Khalid atakimbilia wapi? Ila hayatul umam, atakimbilia katika Umoja wa Mataifa? Kulikuwa hakuna Umoja wa Mataifa. Lakini je, kama Khalid angekuwa sasa, angekimbilia kutafuta Umoja wa Mataifa umsaidie, au Umoja wa Mataifa umwambie yule asiwe ni mwenye kufanya uadui kwa sababu jeshi lake ni kubwa, kwa sababu amejizatiti, kwa sababu yeye ni nguvu kuu, kwa sababu Warumi wakati ule walikuwa ni super power kama ilivyo Amerika sasa, bali na kwamba Amerika inadidimia na inakwenda chini. Ila Majlis al-Amn. Je, atakwenda katika kikao cha usalama cha Umoja wa Mataifa, yani Security Council? Bal ila Allahi al-Wahid al-Ahad. Bali ataelekea wapi Khalid? Khalid ataelekea kwa Allah aliye pekee, al-Ahad al-Wahid al-Ahad, aliye mmoja aliye pekee. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika vita vya Badri, jeshi lililopokuwa dogo likiongozwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapiganaji 313 wakipambana na watu 1000, mara tatu zaidi yao, wenye majaribio na wenye ujuzi na wenye khibra na waliokuwa wamefanya mazoezi ya kutosha na wamejiandaa ya kutosha. Allah subhanahu wa ta'ala akamwagizia achukue fumbate la mchanga na alitupe. Hakuna jicho la mushrik katika isipokuwa liliingiwa na mchanga na wakawa wanajisugua macho. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Suratul Anfal aya 17, wama ramaita, hukuwa ni mwenye kurusha, idh ramaita, pale uliporusha, walakinna Allah rama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alirusha. Kwa hivyo biidhnillahi ta'ala, katika kipindi kitakachofuata tutakuwa ni wenye sasa kuelezea, tushaelezea kushapambazuka. Sasa matokeo ya mapambano yatakuwa ni vipi? Biidhnillahi ta'ala. Mpaka wakati huo, katika kipindi kitakachokuja kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.